Kwa niaba ya baraza la wazee, wazee wote Tanzania, hivi vita vimeanzishwa, havihitaji woga. Hivi vita vimeanzishwa, hatuhitaji kung'ata maneno. Unyonge wetu umetufanya tuonewe. Tunasema sasa basi. Naomba nikumbushe pale wenzangu waliposahau. Katika maelezo yake Wallace Karia anasema katika utawala wake Yanga nimewasaidia sana. Sasa kikubwa tunataka ufafanuzi. Katukusaidia sana kwa vipi? Alikuwa anatoa pesa mfukoni mwake kuipa Yanga au Yanga ilikuwa inakopa TFF? Yanga kama ilikuwa inakopa TFF ni sehemu ambayo Yanga yenyewe inazalisha kipato, na ndio maana inakopa na inalipa. Lakini mmoja anasema kwamba Yanga nimewasaidia sana. Ye ndio wakati umewafika kuwasaidia Simba kuikandamiza Yanga, aweke wazi. Kwa sababu waliofuta mechi ni bodi ya ligi, si yeye, kwa uelewa wa wengi. Lakini yeye iliposhuka akatoka na kauli tata. Hii inatupa wasiwasi. Ina maana haya yaliyofanyika yeye ndio alitoa maelekezo. Bodi ya ligi ina mwenyekiti wake Steven Mguto.
Na muda wako umeisha Mguto, pia muda wako umeisha. Hana mpango yote anaiongoza sasa hivi.
Bodi ya ligi mwenyekiti wake ni Steven Mguto. Lakini katika swala hili kwanza ulitoka waraka saa 8 usiku ulioandikwa na Sezi Magori kwamba sisi hatukurukashi mechi hakuna. Mwenyekiti wa bodi akatoka asubuhi na kusema kwamba mechi iko pale pale. Saa 5 mchana wakatoa na waraka kuhimiza watu wakate tiketi, mechi ipo. Yule aliongea saa 8 usiku, Mguto saa 8 mchana sema mechi hakuna. Hapa tushike lipi? Niwaambie wana Yanga, kwanza tunawapongeza viongozi wetu kwa hatua waliochukua. Lakini bado sisi wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wapenda michezo wana haki ya kufungua kesi sio ya kasi ndani ya mahakama zetu. Kwa sababu watu wamekata tiketi, wametoka mikoa mbalimbali, wametoka nchi mbalimbali, nani anawalipa gharama zao? Lakini baya zaidi, bodi wenyewe wa ligi waliwahamasisha kuwafanya biashara na kuambia mtatengewa maeneo maalum, wakizingatia kwamba mechi inachezwa mwezi wa Ramadhani. Wapo uliokopa mitaji, hatimaye saa 8 ushaleta nafaka, vyakula, vitu mbalimbali, unawaambia ni chakula, wale naye anawafidia nani? Sasa katika hili ni waombe wanasiasa, hatuhitaji busara wala hekima wala ustaarabu na ukarimu. Hivi vimetufikisha hapa. Niseme moja kwamba Yanga hatufundishwi. Mapambano haya tunayajua. Tuwakumbushe Fate waliwahi kuyafanya haya maonevu kama haya. Yanga alitoa timu uwanjani, Yanga na Pamba wakatufungia. Yanga akawa anapiga mechi zake kaunda tu za kirafiki hapa, hasara wakawa wanapata wao, si Yanga. Lakini pili, kutuambia sisi tucheze sinema, hii ni klabu yenyewe inajipambanua. Hii ni sports, tuna michezo mingi, asituchagulie mchezo. Hiyo moja, asituchagulie mchezo. Na ukipewa nafasi, uongozi ni zamana, huwezi kusema huu mpira wetu si mali ya familia. Lakini la mwisho wajue TFF imesajiliwa kama ilivyosajiliwa klabu ya Yanga. Michezo yote nchini hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo.
Na ndio maana ina waziri anasemaje mpira wake kubwa la msingi. Nchi hii mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi wa kuongoza nchi hii, sio soka tu. Ndani ya klabu Yanga ina wanachama, ina wapenzi na watu mbalimbali. Kwa maslahi makubwa ya nchi, ujumbe huu ufikie Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuna habari za chini chini wanasema wanataka kuandaa mechi hii, mgeni wa heshima wewe. Sisi tunasema hakuna mechi ya marudiano. Niwaombe wazee wote Tanzania nzima, niwaombe wanachama wote wa Yanga Tanzania nzima, niwaombe wapenzi wa Yanga Tanzania nzima, wanachokielekeza viongozi wetu, sisi tuko nyuma yao. Kama wanataka kutufungia, wafungie klabu nzima. Sio wanapoambiwa kweli kisingizio tuwafungie, hapana. Wakisubutu tutaomba wale wote wenye tiketi wajiorozeshe, tutakwenda mahakamani kufungua kesi ya madai, na ninaamini tutashinda. Tumechoka kuonewa, tumeonewa kiasi cha kutosha, tunasema sasa basi. Yanga we! Yanga we! Yanga we! Daima mbele. Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa Jangwani ambapo viongozi wa matawi mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam wamekutana na lengo ni kuhusiana na kuzungumza, lakini pia juu ya msimamo wao kwamba mechi tena ikipangwa upya hawatocheza. Hapa niko na Kizinga. Kizinga, habari za wakati huu?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Tunamshukuru Mungu.
Bado msimamo ni ule ule?
Msimamo ni ule ule na haubadiliki. Kwanza tulichokuwa tunakisema sisi, unajua kwanza ametukosea. Rais wa mpira ametukosea, ametuvunjia heshima sana. Na anatakiwa atuombe radhi, atuombe radhi kabisa. Huwezi kuwatusi viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wakacheze sinema zetu. Ina maana hata hizo sinema zetu umezidharau. Sisi viongozi wetu wa Yanga hawa hawa, kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans ina takriban miaka 20 na kitu ilikuwa haijawahi kufika makundi. Hawa hawa viongozi wametufikisha makundi. Hawa viongozi wametufikisha robo finali. Leo hii wewe unakwenda kuwatusi. Hawa viongozi ndio wanashikilia ubingwa wa ligi ya NBC mara ya tatu mfululizo. Lakini wewe unakuja kuambia kwamba wao wanatakiwa wajiuzuru, waangalie mapungufu yaliyokuwa ndani yao. Kweli unatukosea kiasi hicho? Anatakiwa atuombe radhi. Hatuko tayari. Saa hizi ndio unakuja kujua kwamba busara zinatakiwa kufanyika. Kweli sheria ziko wapi? Mlizitunga za nini? Twende kwenye busara. Hatuko tayari. Sasa nyinyi ni baba ambao mnakumbatia upande mmoja, ukumbatieni. Sisi hatutaki na hatuchezi.
Labda kwa mfano sasa, labda ikatokea akaomba radhi na tarehe mpya ikapangwa, mtakuwa tayari kucheza
Hatuko tayari kucheza kwa sababu, nisikilize, unapoomba radhi kwanza utoe sababu za msingi za kuahirisha ile mechi.
hata kama ukiomba radhi?
Sababu ni zipi? Alafu wanaanza kuja wao wenyewe, anakuambia kabisa kwamba kama ile mechi ingechezwa kuna mtu angeshuka daraja hivi na kuingia akilini. Tayari wameanza kuja wao wenyewe, wameanza kujisema wenyewe, na bado watasema mpaka watasema. Watu waambie ni kipi kilichofanya waahirishe mechi, kwa sababu tunajua sababu za wao kufanya hivyo. Tuwaambie wana Yanga wote duniani popote ulipo, kama ulifuatilia dabi ya wanawake, ile ndo dabi ambayo imemalizika. Ile ya wanawake ndo dabi ambayo ulitakiwa wewe kuipata tarehe 8, tumeipata ile pale ya wanawake. Imeisha, hutashuhudia tena mechi yoyote ya Simba na Yanga. Hutashuhudia.
Bwana Kizinga, shukrani sana.
Asante sana.